East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Alhamisi ya Septemba 29, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea leo Alhamisi Septemba 29 kwa michezo miwili, ambapo katika uwanja wa Liti mkoani Singida, Dodoma Jiji wataumana na wachimba madini ya dhahabu wa Geita Gold majira ya saa 8 mchana. Mchezo mwingine utapigwa katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo maafande wa Ruvu Shooting watakuwa nyumbani kuwakaribisha wagosi wa kaya Coastal Union toka Tanga saa 10 jioni. Kuelekea mchezo huo, kocha msaidizi wa Coastal Union Joseph Lazaro amesema ni mchezo mgumu kwao, kwani bado wanatafuta muunganiko wa timu baada ya kuondokewa na wachezaji 7 pamoja na kocha aliyekuwepo msimu uliopita. Kwingineko, baada ya mshambuliaji wa klabu ya Simba Dejan Georgijevic kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba amevunja mkataba na klabu hiyo kwa madai kwamba Simba wamekiuka moja kati ya vipengele vya mkataba wake, uongozi wa klabu ya Simba umetoa taarifa ya kusikitishwa na kitendo hicho cha Dejan kuandika taarifa hiyo mtandaoni na kuamua kuondoka kambini bila kufuata utaratibu, na hivyo watamchukulia hatua stahiki kwa kitendo cha kuamua kuvunja mkataba bila kufuata utaratibu wala kufanya mazungumzo na uongozi wa Simba. Simba wanarejea leo Dar es Salaam wakitokea visiwani Zanzibar walipokwenda kucheza michezo miwili ya kirafiki, na mchezo wao wa mwisho usiku wa jana walipata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Kipanga ya Zanzibar. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Nadir Haroub maarufu Cannavaro alijiunga na klabu ya Yanga mwaka gani? Najibu ni Nadir Haroub alijiunga rasmi na klabu ya Yanga mwaka 2006. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Ali Hassan, Leonard Sasita na Pade Mwanaharakati. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza nani mfungaji bora wa muda wote kwenye michuano ya AFCON hadi sasa? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, afisa habari mpya wa klabu ya Yanga Ali Kamwe, baada ya kushukuru uongozi wa klabu ya Yanga chini ya Rais Engineer Hersi Said kwa kumpa nafasi hiyo, pia amewaahidi mashabiki wa klabu ya Yanga kuwapa ushirikiano mkubwa na kufanya kazi kwa weledi, ubunifu, kutoa taarifa sahihi na kwa wakati, pamoja na kufanya kazi hiyo kwa juhudi, huku akisisitiza kwamba kazi kubwa iliyoko mbele yake kwa sasa ni kutengeneza hamasa kwa mashabiki wa Yanga kuungana pamoja na kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani Kusini na kuhakikisha wanafuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo huo utapigwa Oktoba 8 mwaka huu, Yanga wakianzia nyumbani na kumalizia ugenini kule nchini Sudan. Kunako masumbwi, baada ya kushindikana kwa pambano la Tyson Fury na Anthony Joshua, sasa bingwa uzito wa juu duniani wa WBC Tyson Fury amesema anadhani bondia anayemfuatia kwa sasa ni Joe Joyce, na hivyo siku moja inabidi wajue nani ni bora kati yake na Joe, akimaanisha kwamba kwa sasa bondia huyo ndio anafaa kwa mpinzani wake katika pambano lake lijalo. Jumamosi iliyopita Joe alimpiga bingwa wa zamani wa dunia Joseph Parker kwa knockout baada ya kumtwisha konde zito la mkono wa kushoto katika raundi ya 11. Ushindi huo ulimpa Joe taji la muda la WBO na kumfanya kuwa miongoni mwa mabondia bora zaidi katika uzito wa juu wa masumbwi duniani kwa sasa. Upande wa touchline, zikiwa zimebaki siku tatu kabla ya kutoa zawadi kwa washindi wa EA Radio Fantasy League wa mwezi Septemba, mchambuzi wetu anatunyoshea maelezo siku na eneo la makutano la kutoa zawadi hizo.
Yes, bwana, weekend hii ligi kuu nchini England itakuwa ikirejea tena, na siku ya Jumapili kuna bonge moja ya mechi ni Manchester Derby kati ya Manchester City dhidi ya Manchester United, na game hii tutaicheki pale Ngao Pub and Lounge, na hii game itakuwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kutoa zawadi kwa washindi wetu wa EA Radio Fantasy League ambao ni washindi wa mwezi Septemba. Tunajua kabisa mshikaji wetu John Joram Wakali yeye ndiyo mshindi wa kwanza, wakati Alois Magagura yeye akiwa ameshika nafasi ya pili, na mshindi wa tatu ni BMG, huyu ni mshindi wa tatu. Kumbuka mshindi wa kwanza anapata kiasi cha shilingi 400,000 na kingamuzi kutoka DStv. Mshindi wa pili anapata kiasi cha shilingi 150,000 na mshindi wa tatu kiasi cha shilingi 50,000. Kwa hiyo sisi tutakuwa hapo Ngao Pub and Lounge kwa ajili ya kuweza kutazama mchezo huo na kuweza kuchambua. Kuna mambo mengi sana, tukutane hapo tuweze kujuana na to have fun.
Kwa leo tunakusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.